Mimi nikazie tu kitu kimoja kutoka kwenye Qur'ani tukufu katika sura ya 20 aya 81 na 82. Tunafahamu jinsi Allah alivyowasimulia wana wa Israeli katika Qur'ani na athari yao ya urithi walionayo mpaka sasa tunawaona nayo, lakini bado Allah hajawa na haja ya kuwa destroy akasema hawa hawana maana. Ni kuonyesha hata kama tunamuasi bado Allah anatupenda na akatupa fursa ya kutengeneza mazingira ya kumalizia vizuri. Kwenye aya 81 na 82 sura ya 20 sura Taha, Allah kawaambia wana wa Israeli, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyowaruzuku, wala tatghaw fihi, mkishashiba hivyo vyakula vizuri msifanye batara katika ardhi ya Allah. Isiwe kushiba ndo sababu ya kuasi, kukufuru, kuchupa mipaka. Fayahilla alaikum ghadabi, mukifanya hivyo mutathibitikiwa na adhabu yangu au ghadhabu zangu, nitawakasirikia. Waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, na yoyote yule atakayethibitikiwa na ghadhabu zangu, huyo ameenda pabaya, kapotea. Hii ni tarhib. Allah anaonya, na maonyo ya Allah yanakuwa sio utani. Atakayeishi juu ya ardhi hii na tabia hizo mpaka mauti yakamkuta, hakutumia hii fursa ya kujirekebisha, anakwenda kukutana na Mola wake vibaya. Atakutana na Mola wake akiwa kakasirikiwa, na kukasirikiwa na Allah ni ishara ya kwamba hana mwisho mwema na atakuwa katika maisha mabaya ya adhabu ya milele. Lakini aya ya 82 inayofuata baada ya hii, Allah akaleta targhib, akasema wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Lakini kumbukeni mimi Mola wenu ni msamehevu sana. Hii ni kwa mtu ambaye bado yuko qaidil haya, yuko katika qaidil haya, yu hai duniani. Kosea kadiri utakavyokosea, lakini ukijidiriki ukawahi wakati mwafaka kutubia na kujirekebisha, Allah anakusamehe. Wa inni laghaffaru, mimi Mola wenu ni msamehevu sana, ninasamehe sana. Liman, kumsamehe mtu ambaye taba, kakosea alafu akatubu makosa yake, wa amana, akarekebisha imani yake, akakubaliana na matakwa ya Mola wake, wa amila saliha, baada ya kuamini imani yake akaiambatisha na amali njema. Huyu anakuwa ni mwenye kusamehewa na mwenye kutubu baada ya kukosea. Allah akisamehe huwa hana kisasi cha kukumbuka ya nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man taba minadhambi kama la dhamba lahu, yeyote anayetubu vizuri makosa yake mbele ya Allah akisamehewa huwa kama hajafanya kosa. Kwa hiyo ndo yale ambayo Shekhe katuambia, kuna kikwazo gani kinachotufanya tuendelee na maasi yawe mpaka uhai unamalizika, tunakufa vibaya, wakati Allah ametuwekea fursa zote, tena kwa mapenzi makubwa anatuhamasisha yeye mwenyewe tujirekebishe mapema ili atusamehe tumalizie vizuri. Kwa hiyo tujifunze kupitia haya ambayo tumeyasikia, na Allah atunufaishe nayo katika muda wetu uliobakia, ili kila mmoja kati yetu akifikwa na saa ya mauti, roho zetu zichukuliwe hali ya kuwa Allah yuradhi nasi.
MBTV, dira ya maisha yako.